Welcome ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa Matalent TV kwenye yani mwanzo mwisho, huko nami Mr. Migebuka Tough, bonge la bwana pu pu pu. Stories za kibabe kitown, yeah. Yeah. Ziki left was right ku create hizi news kiganjani na story mbili ndani ya mbili za pocho la kale Matalent TV. Kwenye story mbili ndani ya mbili leo niko na MZEE Museveni, eh? Atakuwa na story zake mbili babu kubwa kali za kung'ata yani tabonga naye nasi. Mzee, habari?
Habari mzuri baba.
Mi nataka kufahamu zile stori zako mbili ambazo huwezi kusahau katika maisha yako. Yaani ukisema hii story siwezi nikaisahau katika maisha yangu yani. Ya kwanza, story ya kwanza ambayo huwezi kusahau katika maisha yako ni story ya aina gani?
Tukio ambalo siwezi kulisahau ni kama hivi, tumbo miaka 7 linaniumiaga hapa.
Chanzo cha tumbo hilo kukuuma kilikuwa nini?
Nilitoka hapa nikaenda mjini nikasemaje, ngoja nikatafuta tafuta ile yangu ya kuishi kwa siku ya leo. Nikawa nimekula mchana. Jamaa nilivyorudi jioni tumbo ikawa limeanza kuniuma. Kumbe pale nikaambiwaje, nikaambiwa usiwe unakula mchana, njoo tule wote, mimi saa hizi nimechoka, siwezi kutafuta hela.
Na mchana ulikula chakula cha aina gani mchana?
Baba.
Ulikula ubwabwa.
Eh.
Kwa baada ya kula ubwabwa jioni uliporudi tumbo likaanza kukuuma.
Tumbo likaanza kuniuma mpaka leo hivi.
Kwa mpaka leo tumbo linauma, tumbo limejaa au tumbo linafanya nini?
Linauma upande mmoja hivi.
Tumbo linauma upande mmoja.
Eh.
Kwa baada chanzo cha tumbo hilo kuuma ilikuwa ni kula ubwabwa tu.
Kula ubwabwa mchana tu pale mjini sokoni.
Hiyo ni story yako ya kwanza. Story yako ya pili?
Kuna kipindi nilitoka kaenda huko sehemu za mbali huko kutafuta ile ya maisha. Kurudi nikakuta ameshachoka, amelipuliwa tumbo, tumbo limejaa, nywele zimebadilika, basi bahati mbaya kafa. Ndio maisha yangu akaishia, maisha yake akawa ameishia pale.
Alikuwa amepatwa na kitu gani?
Huyo mtoto alikuwa analipuka tumbo, tumbo lilikuwa linalipuka.
Yaani linalipuka linajaa.
Eh, linajaa na kurudi, linajaa na kurudi mpaka mtoto akaondoka.
Yaani tumbo lilikuwa linapanda na kushuka.
Eh.
Na ulipopeleleza chanzo ilikuwa nini?
Chanzo cha huyo mtoto? Huyo mtoto alikuwa dereva.
Dereva wa
Alikuwa anaendesha manania malori ya Wachaga.
Eh.
Alikuwa anaendesha malori ya Wachaga.
Kwa katika maisha yake ya udereva, baada ya kuwa yeye dereva mpaka kufikia hiyo ajali ya kupata tumbo kulipuka na kujaa, haukusikia tetesi yote kipi kilichomkuta?
Hakuniambia tetesi aina yoyote.
Ulipokuwa unamuuliza alikuwa anakujibu nini?
Nilipomuuliza aliniambia bana, mwili wangu mwili najisikia joto sana mwilini basi.
Ulipomuuliza kwamba ulifanya nini, yeye alikwambia kitu gani?
Hakuniambia kitu kingine zaidi ya joto, anajisikia vibaya joto mwilini, joto.
Kwa mpaka kupelekea umauti wake kufariki, eh?
Aliniambia joto.
Alikwambia joto. Kwa mpaka siku ya mwisho ambao mpaka umauti uliomkuta, alikuwa katika hali gani?
Alikufa ametulia tuli tu, hakuwa anafujo wala kuhangaika wala hajajirusharusha.
Kwa kupitia hilo huoni kama ni tukio ambalo huwezi kulisahau katika maisha yako mpaka leo?
Kupitia lipi?
Hilo swala kwamba mwanao amekufa ghafla na katika story tumbo kujaa na kushuka, huoni kama ni story ambayo huwezi kusahau katika maisha yako?
Na mimi mwenyewe kuwepo namna hii miaka 7.
Kwa hiyo na wewe bado tumbo limejaa miaka 7.
Sikiliza mwenyewe hapa.
Kwa
Naongea nini na
sawa. Ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa Matalent TV, hatukuwa na MZEE Museveni, na hayo ya kwake ya kuzungumza. Nyuma ya kamera niko na Kid Boy katika MSC, bila kumsahau Brother GG Genius. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuanza kupata habari nyingi za hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ulikuwa na Mr. Migebuka Tough, bonge la bwana pu pu, stories za Kitown. I'm signing out katika kipindi kijacho.
Matalent TV, habari kiganjani.